Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo unaona hapa watoto hawa wa shirika la Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili wakifika kushuhudia ukuu na uumbaji wake Mwenyezi Mungu, wakiwa na Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas John Mwaskwavira Nyaisonga ambaye pia ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Hebu angalia kijungu kinachozungumziwa, swala la kijungu ndio hiki. Hebu tupate maelezo zaidi.
Hao walioangalia warudi nyuma, wenzio wapite mbele.
Tazama maji yanaingia hayo, unaona maji haya yanaingia, maji hayo yanashuka yanadumbukia, lakini hebu angalia.
Kuna maajabu mengi, yaani kuna maajabu mengi sana. Najua lazima utakuwa unajiuliza kwamba kwa nini maji yote yale yanakuja huku hapo hayajai hapo. Ehe. Sasa ina maana kwamba hapa kuna kina kirefu sana. Hata daraja kama madaraja yamebomoka huko yanakuja hapa yanapitiliza huku chini. Haya maji yanayoingia huku chini haya yanayoingia yanapitiliza mpaka ng'ambo ya pili ya barabara. Ehe, yale yanayoenda kugonga kule wanavuka moja kwa moja mpaka kule mbele. Karibu na makazi ya watu. Kuna sehemu ikifika mwezi wa tatu yanaanzaga kama kutoka hivi. Kwa kama kuna kitu chochote kile chenye damu kimedumbukia hapa, lazima kikae siku 7 bila kuonekana. Hiyo siku ya 8 ndio kinakuja kuonekana upande wa pili kule, baada ya kufanya mzunguko wa huku. Ehe, ndio. Sasa
Kwa hiyo mnapoenda mashambani mnapita
hili hapa sisi tunalitumia kama daraja.
hapo,
Tunalitumia kama daraja. Kwa wenyeji wa hapa tunalitumia kama daraja letu. Ila kuna staili yake ya uvukaji kwamba kila kama unaenda lazima utangulize mguu wa kulia. Kama unavuka kule lazima utangulize mguu wa kulia. Kama unakuja lazima utangulize mguu wa kushoto. Kwa hiyo ukikosea hapo basi utabidi ukiuka masharti, utajisubiri siku 7.
unaenda kuteleza pale.
Ukiteleza ina maana kwamba utajisubiri siku 7.
Haya, mmekuja
Japo mvua imenyesha kidogo, lakini itasogea, itaonyesha kwamba labda tunavukeje, tunatangulia mguu gani kwenda kule na kurudi tunatangulia mguu gani.
unasogea wewe.
Mimi mwenyewe nitasogea. Yaani sisi hapa, hili nimesema sisi kwetu, hapa kwetu sisi tunatumia kama daraja letu, lakini kwa wageni wengine haturuhusu kulitumia kama daraja kwa sababu pana maajabu. Unapokiona hiki, ukisogea pale mbele, yani unaweza ukasema kinazidi kutanuka. Ehe.
Naona maji yanavyorusha maji.
Kwa ni maajabu ya Mungu hayo. Na
Narusha maji, unaweza kufika mtu anatwanga huko ndani.
sasa ngoja nionyeshe kidogo kwamba labda na nanili nivue viatu. Heshima.
Naam, mpenzi mtazamaji, hebu muangalie sasa huyu mwenyeji ambaye anatupa maelekezo kuhusiana na kivutio hiki cha kitalii.
Sasa kwa mgeni ukifika maeneo kama haya huwezi kuangalia huku ndani. Kwa sababu kwanza ukiangalia huku ndani akili inachanganyikiwa. Sawa?
Shuhudia, anakwenda kutuonyesha namna anavyopita, lakini anasema kwa mila na desturi zao lazima utangulize mguu wa kulia wakati wa kwenda, wakati wa kuvuka, na wakati wa kurudi lazima utangulize mguu wa kushoto. Hebu muangalie mwenyeji huyu.
Ndio.
Hebu tuangalie anatanguliza mguu gani, anatanguliza mguu gani hapa. Huyo anatumia mguu wa kulia. Hebu anatanguliza mguu wa kulia huyo, anapanda huyo, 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 amevuka.
Kuwa kulia. Pigeni makofi.
Anarudi sasa, anarudi na anasema kwa mila na desturi zao ni kwamba unaporudi lazima utangulize mguu wa kushoto. Ukikosea tu masharti hayo, basi hautaonekana kwa muda wa siku 7, na utakapopatikana, je, utakuwa ni nani? Sijui kama watakuwa wamebadilisha, wamekupa jina jingine, sijui. Hebu tumuangalie, tufuatilie. Ametanguliza mguu wa kushoto.
Ndio.
Anateremka. Alishatanguliza mguu wa kushoto, anavuka. Hebu angalia maajabu haya. Je, mwenzangu na mimi ukiona hivi, je, kweli utavumilia kuvuka?
Ah, hongera bwana, makofi kwake.
Kutelezi sana, kuteleza sana, kwa mwingine sio rahisi. Kwa mwingine sio rahisi, hauwezi kusogea hata maeneo yale, kwa sababu ukishavua viatu tayari panaanza kuteleza, panakuchanganya. Alafu vile vile ukifika katikati pale, yani pale unaanza kutetemeka. Kwa sababu gani? Maji yanayoshuka huku yani yanachanganya akili. Alafu vile vile hiki kinakuwa kama kinatanuka. Ehe. Na mpaka sasa hivi nadhani yani watu wengi sana wamepotelea hapa, wengine tumewakuta, wengine hatujawakuta, ng'ombe, yani vitu vingi sana vinazamia hapa.
Wewe ni nani? Unaitwa nani? Unaweza kuelekeza?
Mimi naitwa Ismaili Edwin Mbugi, ndio ni mkazi wa maeneo haya. Ndio.
Na kwa asili hapa pana jina hilo la Kijungu, hapa pana jina lingine.
Hapana, hapa asili hapa ni panaitwa Kijungu. Hiki kijungu kinaitwa Kijungu kwa sababu ya hiki chungu, yani hiki kimekaa kama chungu, design ya chungu. Ndio maana kimekuwa ni kivutio kwa watalii kwa sababu ni njia, alafu kimekaa kama chungu. Kwa hiyo ndio maana kimekuwa ni kivutio kwa watalii hapa Tanzania kwamba hiki ni kitu gani cha maajabu, kitu gani hapo? Kwa nini watu wasiweke hata daraja labda wakaacha kuitumia hiyo njia? Ni kwamba ukiweka daraja la kawaida haitowezekana. Kwa mfano ukiweka daraja hapa haiwezekani, kwa sababu maji yale yanayokuja huku, kuna maji yanakuja hapa kujaa mpaka huku, lakini kule hayapiti, yanakuja hapa na hapa hayajai.
Ah, okay. Ah, okay. Ndio. Sasa haijatokea miti imekokotwa kutoka huko juu, magogo nini yakaingia hapa?
Kwa ukiweka daraja, magogo ni mengi sana yamekuja hapa na yanapitiliza, yanaingia ndani, yanazama chini, yanaenda kufanya ile mzunguko wa kule, yanaenda kutokeza kule chini.
Ala, sasa bango la huko ni kubwa.
Na kupata kule chini. Ndio pango ni kile pale ni kubwa sana. Na
Na ile ya matambiko wanasema huyu zamani watu wengi walikuwa wanatabikia huwa
huu mto ni hapa hapa palikuwa panafanyika matambiko. Kwa sababu kuna chifu wetu mmoja hapa ambaye mimi nimezaliwa nimekuta na nimekuta historia zake, na ndo alituachia historia kwamba kuna mambo yalikuwa yanaendelea hapa, kama kuna mizimu iko hapa, naye ndo alikuwa anaoga hapa.
ndio
Hakuna mtu mwingine dunia hii awezaye kuoga hapa zaidi yake yeye mwenyewe.
alikuwa anaingia kuoga.
Ndio yeye ndo alikuwa anaoga hapa.
Anaingia kuoga huko ndani.
Alikuwa anaoga huko ndani.
Kwa hiyo kutambika pia ile mtambiko ng'ombe pia anapitia huko.
Walikuwa wanatapikia ng'ombe kwa mfano kama labda ng'ombe, kondoo, walikuwa wanatapikia ng'ombe, kondoo.
Ah,
Alikuwa amefanya kama Malaysia alikuwa amepatengeneza vizuri na ndo aliyefanya ile kwamba labda mtu kama ametumbukia hapa apatikane vipi. Ndo aliyefanya mambo yote hayo kwamba watu wasiwe wanapotezewa tuna vitu vyao, kwamba mtu akitumbukia hapa kijungu anashindwa kupatikana. Kipindi cha nyuma ilikuwa kwamba mtu ukitumbukia hautapatikana, basi ndio umeishia, umekuwa chakula cha samaki. Lakini alipofanya matambiko yake, basi ikawa mtu ukitumbukia, ukikaa siku 7 ambayo ni wiki moja, siku ya 8 Lazima atafanya mambo yake, wewe unaonekana.
Asante sana Mbugi. Nimefurahi kwa kusikia habari hii. Wengine wakina Mbugi ni Wandali
Mimi kweli ni Mndali mwenye asili ya Kinyakyusa. Mimi
Wewe huoni makopo haya
babangu alikuja huku mwaka 80, mwaka 74.
yanazunguka?
Amekuja amemuoa mama yangu huku huku. Kwa sisi tumezaliwa huku huku, tumekulia huku huku. Kwani ni wenyeji wa hapa hapa. Huenda baadaye na sisi tukapewa uchifu hapa hapa. Kwa sababu tuna asili na sisi ya uchifu.
Mama yangu ni Nambugi, unaona? Unaona sasa.
Ndio.
Asante sana jamani.
Haya.
Sasa au ni maswali?
Ya kusema kama kuna mtu ana swali karibu jamani. Tuwe huru kwa swali lolote. Alafu nataka kusema hivi kwa wanafunzi kwenye project ambayo tunaita kazi mradi yao.
Ndio.
Huaga kipindi fulani mwanafunzi wa kidato cha 4 wanaandaga na nili kazi mradi yao kwamba jamani tunaandaa project, je, unaandaa kitu gani?
Ndio.
Umetalii sasa, umefika Kijungu unaanza kuandaa project yako, utaandaeje project? Kwa lazima sasa ujue, nilienda Kijungu, walisimulia historia gani? Unaanza kupanga sasa kwamba niandike kama essay fulani ili na mimi nije nitoe historia. Kwa ile essay yako bado itasaidia kukikuza nini? Kijungu.
Sawa.
Ehe.
Kaeleza vizuri, kaeleza vizuri.
Ndio kabisa. Nashukuru sana Mbugi.
Wapi? Pale chini. Yale maji yanayoruka kule.
We
Yaani mvua inaponyesha, yale maji yanavyoruka hivi. Ina maana haya maji yanayopiga raundi ya hivi.
Sipo unaenda unaenda we rudi rudi
Yanavyorudi, yanarudi kwa pressure kali. Yanarudi kwa nguvu.
rudi na hivi mvua ndio balaa tu.
Anavyojua kule
Pressure inaongezeka.
hawajai kujaribu kufikiria kuzalisha umeme hapo.
Ilikuwa mwaka 2001.
Ndio.
Walileta hilo wazo, lakini walibadilika tena wakasema labda tuangalie hapo mbele mbele kuna nani, kuna sehemu nyingine ambayo kuna maporomoko ya maji.
Marafiki.
Marasusa. Walisema labda ndio tuangalie tuweze kutega hapo. Hapa isingewezekana.
Hapo mabomba yameng'oka.
Kwa sababu zamani walikuwa wanawaza kupabomoa. Lakini ilikuwa kila wakileta mashine zao zilikuwa zinagoma. Ukifika tu na mashine hapa haifanyi kazi.
Hapa na pale Ndanyela na penye pana kashingo kama hapo panapitisha maji kwa darajani.
Hiyo daraja hapo.
Hata daraja la mtu unapopita na gari hapo.
Aha, Daniela.
Na penyewe maji yanapita kwa nguvu hivi.
Maji pale napita yanapita kwa nguvu. Pale labda ndio panaweza pakafunguliwa na nini vyombo vya umeme.
Hapa pa wazee hapa.
Lakini hapa hiyo.
Hapa pa wazee. Alikuwa anapita inaruka.
Nini hapa?
Hata hapo hakuna kwa Ndanyela huko.
Andika vitu kama hivyo.
Pia wale wajasiri wanaweza kuruka.
Hapana, kuna Mchina alikujaga hapa mwaka 2005. Alitakaga kuruka hapa, alimwambia bwana, yani kazi unapotaka kuenda panatanuka.
Panatanuka.
Yaani wewe unaweza ukapaona kadogo pako hivi. Ukisogea ile unataka kuruka wewe. Pakubwa sana. Walikataza. Kwa sababu akiruka ni kesi kwa wengine. Kesi kwa wengine.
Hapa hakuna ile miko ya kutupa hela kwenye maji.
Ile miko ipo, ila kwa sasa inatakiwa maji kipindi kile yametulia. Sasa hivi mvua zimechanganya maji ni mengi. Ukitaka kufurahie unakuja kipindi maji yametulia. Ukirusha shilingi 500 yako, maji yanakufurahia kwamba mizimu imekupokea, maji yanaruka mpaka kwako. Hata sasa hivi ukirusha unaweza ukashangaa umekaa dakika 2 yanaruka mpaka huko.
Ala, rusha hela.
Unarusha hata 500. Unadumbukiza hata 200, 500.
Wengi wamechanganya mno.
Ila jamani, naomba tuwe makini jamani.
Mama, ngoja mama anakuja.
Mama, naomba tuwe makini mama. Jamani, naomba tuwe makini sana.
Mama anakuja.
Tuangalie chini.
Wape mizimu.
Rusha kwa nia nzuri.
Rusha kwa nia njema.
Hapo hapo.
Mungu ananiongoza.
Rusha vibaya.
Fanya.
Rusha vibaya kwangu.
Mungu nisaidie.
Kweli ameruka baba.
Si hayo yameruka.
Yameruka nenda huko.
Eh.
Unaona yanavyoenda kule.
Asante sana. Nyingine haya mtoto kwenye wameshikilia mimi hapa. Haya.
Ngoja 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 ngoja.
Haya. Ngoja ngoja haya.
Ngoja.
Haya.
Unaona anaanza kuchanganya haraka haraka, anachanganya haya.
Hayo hayo hayo, asante hiyo. Naona hiyo. Hiyo unaona na makofa hiyo, asante. Unaona champagne hiyo.
Eh.
Na twendeni mkamaliza hela.
Usishuke huko, usishuke huko.
Sasa unaenda wapi wewe?
Mama, usizunguke mbali mama.
Ah, mama huko usiende huko.
Haya.
Pesa hayo inatosha.
Asante sana.
Naomba picha kati huko hakuna maji, yupo mzee mtani tu huko nyuma.